Alivyokuwa pale akaanza kunikata na kile kisu. Kisu cha kwanza akanikata nacho usoni, cha pili nikamwambia Doto, nini nimekukosea kikubwa hivi unanitesa?
Happyness Ringo mwenye miaka 30 ni mkazi wa hapa mjini Moshi, ambapo hata hivyo alilazimika kwenda kuishi wilaya ya Arumeru mkoani Arusha, ambapo alikwenda kuishi na anayedai kwamba alikuwa ni mpenzi wake, na hata hivyo ambapo walifanikiwa kumpata mtoto mmoja. Anadai kwamba baada ya kuishi na mtoto kupatikana, kulitokea sintofahamu kwa maana ya kupishana na mzazi mwenzake, jambo lililopelekea kuona kwamba maisha yake yako hatarini. Akarudi hapa Moshi na kuishi na wazazi wake pamoja na mwanaye. Baadaye aliendelea kuwasiliana na mzazi mwenzake ambaye anaishi kule jijini Arusha kwa maana ya taratibu na namna ya kuweza kumlea mtoto kwa pamoja, ambapo hata hivyo anadai kwamba waliwasiliana na baadaye baba wa mtoto alikubali kwamba atanunua nguo na Happyness atazifuata kule Arumeru. Baada ya kufuata zile nguo ndipo ambapo Happyness anadai kwamba bwana yule aliweza kumshambulia na kumdhuru mwilini mwake kwa vitu mbalimbali ikiwemo pamoja na kumchoma pasi, jambo lililopelekea yeye kuweza kuwa katika hali mbaya na kwenda kumtelekeza katika sehemu ambapo atatuweka bayana. Nimezungumza na Happyness Ringo ambaye amelazwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Kilimanjaro, hospitali ya Mawenzi, ambapo anatusimulia nini ambacho kilimkuta mpaka kumpelekea yeye kulazwa hospitali kwa muda mrefu.
Mzazi mwenzangu tulikuwa tumepanga Jumamosi, alinipigia simu wiki iliyopita kabla ya Jumamosi, akaniambia naomba uje mjini umchukulie mtoto nguo. Nikamwambia sawa. Akaniambia basi Jumamosi ikifika muda saa 9 saa 10 nitakupigia simu uje umchukulie. Nikamwambia sawa. Ikafika saa 10 akanipigia simu. Kabla ya hapo akanitumia nauli, kwa maana mimi nipo kwa mama. Akanitumia nauli nikaja mjini. Nikafika pale Mount Meru Hotel pale, akaniambia nisubirie hapo. Baada ya muda kidogo akaniambia unaweza kuja mpaka stendi ndogo? Nikamwambia ndio. Akaniambia njoo mpaka stendi ndogo pale. Alikuja kunichukulia pale na gari yake. Nikamwambia sasa mbona, niambia tuende kwanza kule nyumbani. Nikamwambia kwani kule nyumbani kuna nini? Akaniambia twende kaangalie zile tiles za jikoni zitakuwaje. Nikamwambia sawa. Tukaenda. Tulipofika kule nyumbani, kafika vizuri. Kabla ya hapo akaniambia laini yangu hii hapa, simu yangu ndogo imezima chaji, naomba simu yako. Nikamwambia lakini hata mimi nina mawasiliano kwa sababu unajua kule nyumbani sijapaacha vizuri na watoto. Akaniambia hamna shida, nusu saa tu. Akatoa laini yangu kwenye simu yangu, akaweka laini yake kwenye simu yangu, akabaki nayo. Tukaenda kule nyumbani, tukafika ndani. Sasa mwenzangu kavaa gloves na sio tabia yake. Nikamuuliza umeumia mkono? Akaniambia eh. Nikamwambia sasa unaonyesha ulipoumia kutaka kutoa ile gloves mkononi. Nikamwambia lakini sio tabia yako. Akaniambia hamna shida yoyote. Tukafika ndani tukakaa, tukaanza kuhojiana maswali pale. Nikamwambia mafundi wamefikia wapi? Akaniambia wameshamaliza ukuta, geti wameshaweka. Akaniambia sasa ni tiles za huku ndani. Tukawa tunaongea kuhusu tiles ya jikoni pale. Kakaa tukaongea tukamaliza. Muda unazidi kwenda, nikamwambia sasa mbona muda unazidi kwenda, mimi nataka nirudi nyumbani. Akaniambia usijali, nguo nimeshanunua, naenda tu kuzibeba na nitakupeleka mpaka nyumbani. Nikamwambia sawa. Kakaa kawa tunaongea pale, niambia nataka tuanze ukurasa mpya, nataka tuanze ukurasa mpya wa maisha. Nikamwambia tuko pale ndani kwetu. Nikamwambia nataka tuanze ukurasa mpya yepi? Nikamwambia sawa, hamna shida, na mimi nafurahi kwa sababu Maisha ya kusukumana sukumana sio mazuri. Kaa pale basi tukawa tunahojiana maswali ya maisha ya ndani, tukamaliza. Akaniambia sasa maisha yenyewe ndo haya. Nikamwambia yapi hayo? Ndo haya hivi, simama. Nikasimama. Akavaa gloves ya pili, akaniambia simama. Nikasimama. Nikamwambia ndo nini? Surprise gani unanifanyia ambao hamna hata mtu ambaye anaweza kafurahia au mtoto hata akafurahia? Akaniambia utaiona. Alikuwa ameshaandaa kamba ya katani, ameshaifunga, akanifunga mikono. Nikamwambia ndio nguo za mtoto hizi hapa, ndio taili hizo ulizoniita nije nizione. Ukaniambia utaziona muda sio mrefu. Akanishika kwanza, akanivua sweta nilikuwa nimevaa, akanifunga mikono, akanifunga miguu, akanipeleka chumba alichokiandaa. Amekiandaa, ametandika turubali la bluu chini, ameandaa kebu, amechomeka pasi. Kamwambia Doto, haya ndio maisha unaonianzishia mimi. Akaniambia usijali, tutaelewa tu. Basi mwenzangu kashanifunga mikono na miguu amekutanisha, sikuwa na jinsi ya kuweza kujigusa. Nilikaa pale, akanichoma na pasi, akaanza kunichoma na pasi, akaanza mkononi, akafuata mkono wa pili, akafuata akanichoma mguu wangu wa kulia. Alipomaliza akaanza nililia pale, sikuwa na msaada wowote, sikuwa na utetezi wowote wa kuweza kujitetea. Wananiambia leo hautakuwa na msaada wowote kwenye maisha yako. Nililia sana, sikuwa na msaada wowote. Hatimaye nilimwambia Mungu na kukabidhi maisha yangu, mwanangu, sijajua ataishi na nani. Nikamwambia Mungu nakukabidhi maisha yangu. Aliponichoma na pasi akamaliza, akatoa visu alivyokuwa amenunua vipya na nyundo. Kiukweli nimeumia sana. Nimwambia mama yangu ana cha kuweza kunisaidia, akaniambia ndugu zako wanaokupa kiburi leo watajua kama mimi ni mwanaume wa design gani. Imeniuma sana. Hatimaye nimemwambia Mungu, siwezi kufanya chochote mwanaume, lakini wewe unaweza kufanya. Nikaa nikavumilia mateso yote hayo, nilimwagika damu kama ng'ombe. Sina cha kumwambia mtu wote zaidi ya kumwambia Mungu. Mwambia Mungu, linda roho yangu, nipe uhai mwingine niweze kuangalia watoto wangu. Mimi ndo baba, mimi ndo mama. Ananiambia mwenyewe mimi naweza kuwalea wale watoto. Nikamwambia haiwezekani, mimi ndo mama yao. Akaniambia watoto watapata tu matumizi. Nililia kwa uchungu, akazidi kunikata.
Hapo nyumbani kwenu ni wapi?
Nyumbani ni kule juu Ngiresi Arumeru. Alipomaliza pale akaanza kunigonga na nyundo mdomoni, akaniangusha chini, niliishiwa nguvu, akanikanyaga hapo mgongoni, akataka kuchukua ile kamba anisokotee huku shingoni, na alama za kamba shingoni, akanisokotea akitaka kuninyonga. Nilipopandisha mapovu, nikamwomba Mungu nguvu, nikaitoa ile kamba. Nilipoitoa ile kamba, akaniambia bado una roho ngumu.
Hatimaye akazidi kunikata. Alipomaliza hivyo akanimwagia maji ya baridi. Akachukua kanga alizokuwa amenunua akanifungia. Nasikia kwa mbali, maana nilikuwa kama vile napoteza fahamu. Nasikia kwa mbali, akachukua akanifunga. Hatimaye akaniweka kwenye gari lake, akanileta mpaka Boma. Akaniambia ananipeleka hospitalini. Akaja kunitupa, nikaja kupata fahamu ile saa 11. Nikamwona kaka mmoja anapita ambaye alikuwa mlinzi. Alipokuja nikamwomba kakangu, naomba nisaidie. Akanifunua, akaniambia dada, unakufa hapa. Ndo akanibeba akanileta pale kituo cha polisi, nikasaidiwa, nikaletwa hospitali ya Boma. Hatimaye mpaka sasa niko hapa. Ni mwanajeshi Doto Shimba Mswahili. Jamani, naomba tu mnisaidie niweze kupona, niangalie watoto wangu. Na pia natoa ushauri wanaume wengine msiwe wakatili kiasi hichi. Hata kama mtu ana makosa, bora msamehe mtu kaachana naye kuliko kufanya vituko kama hichi hapa nilichofanyiwa.
Kwa majina naitwa Happyness Moshi, nafanya kazi hospitali ya Rufaa ya Mkoa Mawenzi, idara ya upasuaji. Happy tulimpokea akiwa kama ni amepewa rufaa kutoka hospitali ya wilaya Hai, na alipofika hapa hospitali yetu ya Mawenzi alikuwa na majeraha ya kama moto na kitu chenye ncha kali. Tulimpatia huduma ikiwemo ni ushonaji pamoja na kufunga yale majeraha, na hali yake kidogo haikuwa nzuri sana, lakini kwa sasa hivi hali yake anaendelea vizuri, ni tofauti na tulivyokuwa tumempokea pale mwanzo.